Mwenyekiti, umeona mpaka muda umetimia sasa na muhusika hajaweza fika. Nilitegemea atakuwa ameheshimu kabisa uwepo wetu wa mimi na dada, sababu dada ameolewa hapa, na kikubwa yule anatusumbua, na zaidi umeshaona mpaka saizi hajatokea. Ujue huyo ndio yeye mwenye makosa. Kwa sababu gani? Ameshikilia miliki zetu, hataki kutupa haki ya msingi. Tunaomba msaada mwenyekiti, tusaidie.
Ndio hivyo mwenyekiti, wewe mwenyewe unavyoona, tukimpigia simu zetu apokei, na tukienda nyumbani anatufukuza na mipanga. Sasa sisi tutaenda wapi? Au kosa letu sababu kwa kuomba haki zetu? Ndio maana tumekuja kwako kama wewe mwenyekiti wa kijiji, naomba utusaidie.
Mimi niseme kwanza poleni sana kwa kilichokaendelea, kwa sababu tunajua mzazi wenu katili sana na sio muelewa, kwa sababu nyinyi watoto zake. Kwa hiyo ilibidi apaswa aishi vizuri na nyinyi. Leo hii kila mtu anaishi kwake kwake anakokajua mwenyewe. Yeye kama mzazi anaanza kuleta mambo ya chibepari. Kiukweli kwa mara ya kwanza tulimpigia simu akuja, na leo mara ya pili tulimwambia tuna kikao kwa mwenyekiti uwai, kuna kesi ya madai, watoto wako wanakudai wewe, maki ya msingi, watoto wako wanakudai wewe.
Baby, sio hivyo. Sio kwa nini upokee simu zangu? Sio hivyo. Ujue kwamba mi ni mwanamke sawa, lakini mi mwanamke ndo nishindwe kusema hisia zangu. Mi na hisia na wewe unajua. Afu ni muda. Bwana leo bwana. Leo basi, kwa sababu mimi jana nilienda shamba, sikuwa na jinsi.
Lakini aje saizi hajatokeza hapa. Kwa hiyo mimi nacho nikawaomba nyinyi nendeni mkapumzike. Mimi nitamtafuta niweze kuzungumza naye. Yeye ubabe wake na utemi, na kama ana ushirikina huko huko sio kwa serikali. Sisi serikali hatuamini ushirikina. Kwa hiyo mimi ninazungumza kama Mama Samia Suluhu dokta, Mama Kizimkazi. Hapa sina tu usunge, sina miwani na sijapaka vya kupaka pia. Ila mimi kama Mama Samia ni serikali. Kwa hiyo yeye tumemuita hapa hajatokea. Ila mimi nitamfuata. Mzee unatusumbua. Watoto wako wanaishi maisha magumu, wanatapatapa hapa, wanakudai mashamba na nyumba pamoja na minazi. Kwa nini unawafanyia hivyo? Alafu tutaona tunafanyaje. Kisha akakubali nitawarudia tuje kuzungumza tena. Kwa hiyo mimi nadhani ataelewa, kwa sababu kuna mfugaji tunaye kijijini hapa analishaga ng'ombe wake bondeni kule. Sasa kuna kijana anavutavuta bangi, akajua miwa, akawafyeka ng'ombe 16 miguu.
Njoo bwana. Sasa.
We binti, umefuata nini katika eneo hili? Na mimi sitaki kumuona mtu yoyote katika maeneo ya kwangu hayo. Hii ni mashamba yangu mimi. Ninachokwambia utoke. Toka! Toka hapo.
Kwa hiyo tukansitaki na saizi yuko mahakamani. Kwa hiyo mzee wenu huyo tutamsitaki. Lazima haki zenu mtapata. Sawa?
Sawa mwenyekiti, tumekuelewa.
Sawa, nyinyi mnaweza mkaenda.
Mwenyekiti, tambua dhahiri kabisa huyu anatukosea kabisa.
Ndiyo kabisa.
Tunahitaji ushirikiano wako na utambue haki zetu sisi. Mimi naondoka na dada yangu, ila tunapoteza muda kwa ajili ya haki zetu. Naumia sana.
Nyinyi mnaweza mkaenda. Mimi siwatoi. Sababu nani hapa viwanja kuna watu nataka nipige saini hapa. Wewe watoto mali za kwao unaanza kuwadhulumu.
Habari yako?
Salama, mjambo?
Safi, mambo.
Poa, mnaelekea wapi huko?
Tunaelekea sokoni.
Ah, sawa, nilikuwa nawasalimia tu.
Haya.
Habari yako? Sina kusalimia.
Salama.
Mbona mazingira yako hivi? Alafu sielewi kinacho muhusika yuko wapi?
Hayupo.
Mimi kama kiongozi wa kijiji hiki, mwenyekiti, wewe mimi mbona sijawahi kukuona katika kijiji changu? Natoka kijiji jirani.
Hiyo ndio shida iliyokuleta.
Ah, sawa. Sasa mimi nataka muhusika.